La hivi karibuni la kitengo maalum cha DCI SSU ambacho kinahusishwa na mauaji tatanishi. IPOA imetaja kuwa kikatiba ndio ina wajibu wa kufanya uchunguzi mwafaka wa kitengo cha polisi bila upendeleo, ikiongezea kuwa baadhi ya vitengo katika idara ya polisi havielewi wajibu wake kikamilifu. Hivi sasa tumsikilize mwenyekiti wa IPOA Anne Makori.
I want to say that the authority has always, always sought to know any formation of the National Police Service that is formed. We have always sought to know who the members of those units are, who they report to, and how they are formed. So those are questions we have been grappling with. And when the disbandment happened, we were not shocked. But the manner in which it was done, we felt it was a little bit out of procedure because the members of those units are under investigations now. They are Kenyans and they deserve justice. They receive orders from somewhere. So those investigations are ongoing. But what concerns us mainly is that the IAU, Internal Affairs Unit of the National Police Service, have taken over those investigations, and those investigations are squarely, or should be squarely, with the authority, because the police, as you know, cannot effectively investigate themselves. So we are also asking that this authority be left to carry out its mandate without interference from the National Police Service. The chair has mentioned, and I want to emphasize, the authority has met serious challenges of non-cooperation from the members of the National Police Service. We hardly get cooperation. When we summon, we have to insist that they come.
Na mtazamaji, hao ni maafisa kutoka mamlaka hiyo ya kuangalia masuala ya utendakazi wa polisi ya IPOA wakizungumzia masuala mbalimbali ya ukatili wa polisi. Mtazamaji, tukizidi kukutaarifu, polisi katika kituo cha Madogo, eneo bunge la Bangale, kaunti ya Tana River, wanachunguza kisa ambacho mwili wa mwanaume mmoja ulipatikana ukielea katika mto Tana siku 4 baada ya kutoweka. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Bangale, Joseph Katuku, uchunguzi wa hapo awali ulionyesha kuwa mwenda zake aliuawa na watu wasiojulikana baada ya kufumaniwa akijaribu kuiba mabati. Aidha, Katuku amesema kuwa polisi wanamsaka mshirika wake na washukiwa wa mauaji hayo.
4 days ago tulipata ripoti ya kwamba vijana wawili walienda huko shambani, halafu nasikia wamechukua mabati kama mabati mbili kukuu ambaye nyumba yake imeanguka. Sasa wale wafanyikazi ya sehemu hiyo walishika wakapigia mwenye shamba, mwenye shamba akamwambia hiyo kijana mshike mniongojee na mimi. Sasa kutoka wakati hiyo tunazidi kutafuta kijana. Tukienda station wanasema huyo kijana amekimbia, tafuteni. Sasa tumetafuta mpaka dakika ya mwisho saa hii akapatikana ndani ya maji.
Jamii, serikali iwachiwe nafasi yake. Mimi naomba wananchi, serikali itafanya uchunguzi yake na itapatikanwa haki yake. Na ile naomba serikali, hii visanga mauaji si mara moja mara mbili, imefanyika mara mingi, watu kupatikana kwa maji, watu kupatikana kwa maji, na ni kama bado kwa nini serikali hajui? Na tunajua, tunaamini serikali iko na mkono kubwa sana. Tunataka watu ambayo wamehusika wapatikane, wapelekwe kotini.
Kulingana na hiyo ripoti, inabainika ya kwamba huyu ni kijana mmoja wale ambao walikuwa wanaiba kwa hiyo boma hiyo wakati usiku.
Mtazamaji, tukizidi kukutaarifu, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nassir anafungua rasmi vikao vya bunge la tatu la kaunti ya Mombasa. Katika hotuba yake, Gavana huyo ameangazia baadhi ya masuala katika manifesto yake. Kaunti ya Mombasa ina wawakilishi wadi 41 kwa ujumla, 30 waliochaguliwa katika uchaguzi wa Agosti 9 huku 11 wakiteuliwa.
Mr. Speaker, sir, Article 176 of the Constitution of Kenya 2010 establishes the County Assembly as the legislative arm of the county government. Therefore, you, our honorable members of the County Assembly, play a critical role in the success of our county through the formulation of county bylaws that govern the manner in which devolved functions are offered at the local level. Furthermore, our honorable members of the county assemblies are the first line of oversight on the executive arm of the county government. It can therefore not be emphasized enough how fundamental your role is in the success of devolution here in our great county of Mombasa. Mr. Speaker, sir, as a county, we have completed two cycles of devolved government. Pioneer governors have since retired and their new entrants across various counties in the nation, including here in Mombasa, where I succeeded my friend and brother, the first governor of Mombasa, Hassan Ali Joho. Public expectation is higher than ever before.
Mtazamaji, taarifa hiyo imefanyika muda mchache uliopita na tutakuwa tunakupa mengi zaidi katika taarifa zetu zijazo. Tukizidi kusonga mbele, watu wawili wameripotiwa kufariki papo hapo baada ya kuhusika katika ajali tofauti usiku wa kuamkia leo. Mwanabodaboda mmoja aliaga baada ya kugongana ana kwa ana na lori lililokuwa likisafirisha ndizi kutoka Meru kuelekea Nairobi, eneo la Kimbibi katika barabara kuu ya Mwea Embu, ilikuwa ambayo ni kitovu cha maafa hayo, huku dereva wa lori hilo Martin Kembi akimlaumu mwanabodaboda huyo aliyekuwa akiliendesha pikipiki katika upande usiostahili wa barabara.
Hapa kuko na ajali nyingi sana zinaonekana. Leo kuna vijana wawili walikuwa na pikipiki wamegongwa na gari juu ya kukosa bump.
Kijana wa pikipiki alikuwa anajaribu kuovertake hii lori ya hii gari ndogo ya kubeba mchele ambayo ilikuwa na punda. Wakati alipokuwa na overtake, hakuwa amefahamu ya kwamba gari ingine ambayo ni lori inatoka saidi ya Meru ikielekea saidi ya Nairobi ama inakunja, ambapo shetani mbaya amemuingilia na akaweza kuingia hiyo lori na kuigonga kwa mataa ya kulia.
Tukizidi kukutaarifu, msichana wa umri wa miaka 17 amemuua babake kufuatia mzozo wa nyumbani katika kijiji cha Ndendiruku, kaunti ya Kirinyaga. Kulingana na chifu wa lokesheni ya Kiangoko Henry Kariuki, kisa hicho cha jana kilitokea wakati ambapo baba alifika nyumbani nyakati za usiku na kumtaka bintiye kumpa chakula, kwani mkewe hakuwa nyumbani usiku huo, na hapo hapo ndipo alimdunga kisu babake. Msichana huyo alighadhabishwa na ulevi wa baba yake ambaye pia alifika nyumbani akiwa amechelewa na kuanza kumshambulia mtoto wake akitaka kupatiwa chakula, kwani mkewe alikuwa kanisani kwenye mkesha. Justus Mutiso alifika nyumbani saa 4:30 za saa za usiku na kuagiza apatiwe chakula, na ni katika vuta ni kuvute hiyo ndipo msichana huyo alimdunga kisu. Marehemu alipokimbizwa hospitalini, hapo ndipo aliripotiwa kufariki.
Aliweza kudungwa kwa kisu na mtoto wake, na ikawa wanakijiji waliweza haraka haraka kumkimbiza hospitali, lakini kwa bahati mbaya akafariki akitibiwa.
Hapo tuliweza kuchukua jukumu na polisi wakaweza kushirikiana na sisi vizuri sana, wakaweza kuja kushika yule msichana, na kwa sasa hivi uchunguzi wa hiki kifo unaendelea. Kwa hivyo ni shukrani kwa sekta yetu ya usalama kwa kuwa waliweza kukuja haraka na wakaanza uchunguzi. Hii msichana amefungiwa pale Wang'uru Police Station.
Kama mzee wa hii kijiji, mbali nilipopigiwa simu nikaambiwa kuna mzee fulani amedungwa na kisu pahali. Nikakimbia nikaenda pale nikapata kijana ameanguka chini, nikamchukua tukatafuta gari, tukamweka kwa gari, akapelekwa hospitali. Alafu alipotibiwa tukamchukua tukampeleka ndio aenda akalazwa kwa kitanda. Dakika chache kama dakika 10 Mutiso alituacha.
Tumekuja hapo kwa msichana wangu juu ya kashosho yangu. Kashosho kangu kuna shida ilitokea kwa nyumba, akawa amedunga baba yake na kisu. Sasa ndio tumekuja kuomboleza.
Na mtazamaji, katika taarifa hiyo ambapo mwelekezi wangu Wamboi na vilevile Nico anasema niseme denderoko linatamkwa hivyo, unakaza meno, unalegeza ulimi, unatamka. Mtazamaji, tuzidi kukutaarifu ni kwamba mwakilishi wa kike kaunti ya Kwale Fatuma Masito ameitaka serikali kuu kuweka mikakati ya kukabiliana na mihadarati miongoni mwa vijana katika eneo hilo. Akizungumza katika eneo la Matuga, amekiri kuwa tatizo hilo la mihadarati limechangia kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama. Shirika la kijamii la Kwale Focus kupitia ufadhili wa Muungano wa Ulaya EU limeanzisha mradi wa kutoa hamasa kwa vijana ili kukabiliana na utumizi wa dawa za kulevya kupitia michezo.
Very young boys and very young girls wamejitolea kuweza kupiga vita, lakini peke yao hawa hawawezi bila ya national government kuwashika mkono. Lazima tuhakikishe wale wanaoleta mihadarati katika kaunti yetu, wale wanaojaribu kufanya hii biashara ya mihadarati, kwa nini serikali haiwatii mikononi?
Vijana wengi wana talanta za uchezaji, lakini tumeangalia kwa upande mwingine kidogo haziangaziwi. Kwa hivyo mradi huu umekuja na malengo tofauti tofauti. Moja, kudumisha amani; pili, kukusana vijana; tatu, kuweza kuonyesha vijana kuwa wanaweza kuamiliana na viongozi wao, wakazungumza na viongozi wao, na bado viongozi wao wanawahitaji hata baada ya uchaguzi.
Mtazamaji, tutoke ukanda wa pwani tuelekee kaunti ya Nakuru. Sasa tunavuka hadi kwenye mji wa Naivasha, na ni kwamba kwa kipindi cha chini ya miezi miwili sasa, zaidi ya wavuvi 14 wamefariki ziwani Naivasha kwa njia za kutatanisha, huku 6 kati yao wakifariki katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Mmoja miongoni mwa watatu waliofariki wikendi iliyopita akisafirishwa magharibi kwa mapumziko, na mwito ukitolewa kwa serikali ya kaunti ya Nakuru na ile ya kitaifa kuzingatia usalama wa wavuvi hao majini. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Willy Dennis Njiru aliye eneo la Kihoto uliko mwili wa mwenda zake kwa mkono wa mwili wa mwenda zake, na tutaarifu mengi zaidi. Njiru.
Asanti sana mwenzangu studioni mbashara kutoka eneo hili la Naivasha. Kwa sasa tu katika mtaa wa Kihoto ambapo mmoja wa wavuvi watatu ambao walifariki majuzi anasafirishwa katika eneo la magharibi mwa nchi hii ili kwenda kupata mapumzisho. Jinsi ulivyotangulia kusema ni kwamba imekuwa ni jambo la kusikitisha kuona kwamba kwa kipindi cha miezi miwili hivi, japo haya yangali kuthibitishwa, zaidi ya vijana 14 ambao huvua samaki katika ziwa hili la Naivasha wameweza kupoteza maisha yao kufuatia janga la mawimbi kwenye ziwa. Na tunaungana naye sasa mzazi wa mwenda zake ili akaweza kutujuza mambo yako vipi kufikia sasa na ni lipi analoweza kueleza kwa kaunti ya Nakuru ambayo imepewa usukani wa kuangalia shughuli nzima ya ziwa hili la Naivasha. Mzee yangu, karibu.
Mzazi ni Tobias Ambanda, mzazi ambaye anazaa Emmanuel Oduori. Mimi niko na huzuni kubwa sana kwa kupoteza huyu mtoto wangu Emmanuel Oduori, na amepotea kwa njia ya maji. Sasa ningepea watu wa hapa wakae kimakini sana wakiingia kwa maji, wachunge zaidi kwa sababu kunatokeanga mawimbi. Sasa kukitokea mawimbi huwa na haraka sana kuchukua mtu. Kwa hivyo mimi nawaomba wakaaji wa hapa wajiepushe sana na kwenda kuteka samaki. Ni hayo tu.
Asante, pole sana kwa yote na Mungu aweze kufariji familia. Wacha tukaweze kumsikia kutoka kwa ndugu mwingine hapa. Ndugu, songea karibu, tueleze maoni ya kwako kuhusiana na swala zima, na ikizingatiwa kwamba vijana hao wanasemekana walikaa muda mrefu sana kabla hawajapata kuokolewa kwa maji.
Okay, kwa majina naitwa Hassan Adhman, mkaaji wa hii Kioto hapa mji wa Naivasha Lakeview. Mimi nasema tu jameni, imekuwa huzuni. Kazi tulifunga, hata watu walifunga kazi siku 3 tukitafuta hawa vijana na Mwenyezi Mungu akatujalia wakapata. Lakini mimi na blame serikali. Serikali iko na divers. Serikali iko na divers, lakini vijana wenye wavuvi wenyewe walijitolea wakatafuta vijana wao wenye wamezama. Na blame serikali sana juu serikali iko na divers. Wako na divers wa kukuja kuangalia hii mili, lakini serikali hawakushughulika na vijana wetu wakiingia hapa kwa maji wanasumbuliwa. Vijana wenyewe ndio walitoa mili, wakashughulika, wakatoa mili zao wenyewe. Serikali na iko na divers. Mimi nakumbuka kisa ilifanyika ingine, serikali ilifunga Kenya mzima shughuli, wakaenda wakatoa hiyo mwili yenye ilikuwa Mombasa. Kwani hao wenye walikufa hawakuwa watu jameni? Ndio tunasema tu kwa serikali, please, shida kama hizi zikitokea, jitokezeni pia mshikane na wananchi juu mko na divers wa kudive, mnaangalia hii shida. Na nasema pia kwa vijana wetu pia, tukienda kule kwa maji tuwe makini. Upepo ikiwa tusiingie kwa maji, mawimbi ikiwa mbaya tusiingie kwa maji. Nasema tu kwa watu wa Kioto, poleni sana na Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutaona vifo kama hizi. Na pia vijana, vaeni reflector, life saver tafadhali. Hiyo tu ndio nitasema.
Asante. Kwa sababu ya muda, dakika sekunde 30 tu, nieleze tu.
Kwa majina naitwa Wino Josephine, kazini ya Oduor, na ningependa kuwahimiza wanakazi wa Kihoto kwamba wakati wavuvi haswa wanapoingia majini wakapate kuvaa savers ili waokoe maisha yao wakati wa janga kama hili. Pili ni serikali, tafadhali, mwenzetu anapoangamia pale majini, jukumu lichukuliwe kwa haraka kwamba ni binadamu. Ni hayo tu.
Asante. Mwenzangu studio, mambo ni kama hayo, ambapo wengi wa vijana tu wameweza kupoteza uhai wao kwenye maji haya ya ziwa Naivasha ambayo ni kitega uchumi cha eneo hili na kaunti ya nzima ya Nakuru. Yote 9 10 ni kuwatakia kila laheri na kuomba kwamba Mola akaweze kufariji familia za ambao wameondokewa na wapendwa wao. Lakini kutoka kwetu hapa mjini Naivasha na kurejeshea kwako studioni ili ukaweze kuendelea na taarifa zaidi.
Hebu kuja hapa mbele nione vitu frame. Shika.
Nam, shukran sana Willy Dennis Njiru ukitujia mubashara kutoka mji wa Naivasha kutufahamisha kuhusiana na kisa hicho cha huzuni. Mtazamaji, tukiendelea kukutaarifu ni kwamba hatua ya Rais William Ruto kuvunjilia mbali kitengo maalum cha maafisa wa upelelezi wa jinai almaarufu SSU kwa madai kuwa kilihusika katika mauaji ya kiholela ya Wakenya inaendelea kuibua hisia mseto. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Boniface Barasa kutuarifu zaidi kutoka Trans Nzoia.
Shukran mwenzangu Joshua Nsare. Tunakuja moja kwa moja toka eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, kutupia jicho swala zima ama hatua hiyo yake Rais William Ruto kuvunjilia mbali kitengo maalum cha upelelezi wa jinai almaarufu SSU. Ikumbukwe kwamba kutokana na takwimu ama utafiti wetu, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kufikia mwaka 2021, hiyo ni mwaka jana, waliweza kunakili visa 219 ambavyo viliwahusisha maafisa wa polisi, na kati ya visa 219, visa 187 viliwahusisha maafisa wa polisi moja kwa moja, wakidaiwa kuhusika katika mauaji yao, kuwateka nyara na hata pia vile vile kuuawa kwao. Na visa hivi vimekuwa vikiripotiwa na kushuhudiwa katika mto Yala, na pia vile vile hivi majuzi tumemwona aliyekuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya kidijitali katika kampeni zake Rais William Ruto, Dennis Itumbi, akiibua tuhuma kwamba baadhi ya washirika wake wawili wa taifa la India pia wanadaiwa kuhusika, kuuawa ama kutoweka kwa njia isiyojulikana na kuuawa na maafisa hawa. Moja kwa moja tunasema naye aliwahi kuhudumu katika jeshi la taifa la Kenya na pia vile vile ni mtaalamu wa masuala ya kiusalama. Mwanzo asante kwa kutenga muda wako, naomba ujitambulishe na hatua hii yake Rais William Ruto kuvunjilia mbali kitengo hichi.
maalum katika kitengo cha upelelezi. Wewe kama mtaalamu wa kiusalama ama masuala ya usalama, je, itaathiri muonekano wa idara hii na utendakazi wake, ama maoni yako ni yapi?
Naam, asante sana Boniface. Kwanza kabisa nataka kuchukua nafasi hii kusema asante sana. Imekuwa ni muda hatujawasiliana, lakini ninasema ni vyema kwamba masuala haya yanapochipuka ni kwamba ni nzuri sisi kama washikadau katika idara za kiusalama tuweze kuangazia mambo haya. Nitazungumza kwa kimombo kidogo ili niweze. So what we are saying is that we have a criminal justice system that is supposed to process any form of criminal or any form of suspect. And we have three components within the criminal justice system where the police actually arrest suspects. They are taken through the process where they are actually arraigned in court, of course, with proper evidence to be able to sustain a case. And the judges will look at that. And if they are found culpable with the proper evidence that has been adduced before a court of law, then the expectation is that these people will be incarcerated or will serve a jail term, of course, depending on the nature of the criminal activities they've been able to engage in. So as an expert, I really want to say that the Constitution has given us a leeway to have these security agencies, the police, we have the National Intelligence Service, we have the military, which has its role cut out to protect our borders. But in this case, we are talking about the DCI, the Directorate of Criminal Investigation, that is charged with investigating criminal cases within our borders. This squarely falls under the National Police Service, where it is headed by the Inspector General. The DCI is headed by the Director of Criminal Investigations, who is Bwana Kinoti, who has just left. And therefore, looking at the cases that have occurred in the past few years, where we are saying we have disappearances of citizens, probably innocent citizens, because the law states clearly that these people are innocent until proven guilty by a court of law. So we are saying that these are Kenyans, and if there are issues that probably they have been engaged in criminal activities, then the police are actually supposed to arrest them and not to use excessive force. And that's why we have the use of force continuum within the security agencies, that the police actually are supposed to engage criminals using a certain level of force.
Je, inaweza athiri utendakazi wao, utendakazi wa idara ya DCI kuvunjilia mbali kitengo hichi maalum?
Definitely it will, because it is a reflection of what has been happening in the criminal investigations department. And we are saying that it has a negative impact to the department, where we are looking at people like a good friend of mine we worked with in the Kenya Air Force many years back, Bwana Mwenda Mbijiwe, who actually disappeared. We are talking of about 3 years now, and he has not been traced to date.
Thank you. Mwisho maoni yako tu. Una imani je na kitengo hichi cha DCI?
Asante, mimi nataka nishukuru wanahabari kwa mjadala huu na where I sit na jinsi mnavyoelewa mambo ya security ni kwamba I think the coming up of the new DCI boss ni kuhakikisha kwamba the general DCI department must be an overhaul must be done, kuhakikisha kwamba ukiona ile list ambayo ilitolewa kwamba wale suspects ambao wanasema pengine kule kupotea kwa watu na pengine wanapatikana wamewawa, utaona kwamba they are very junior officers. That means kuna kitu inaendelea katika hizo departments. So it is like our junior officers, corporal na wale wengine wa chini chini, it means ni kama hao jamaa wanafanya uchunguzi wao wakati wanapowasilisha mashtaka yale kwa wale wakubwa wao for action to be taken, pengine ipelekwe kwa mambo ya public prosecution na kadhalika ama kotini. Ni kama kuna ukora inafanyika hapo, kwamba pengine mimi ni mdogo wako na kuletea ripoti kwamba mtu fulani ni mhalifu na amefanya hiki na kile, badala ya wewe kufuatilia pengine kuprocess ile kesi, mimi napigia wale wakora. So generally I think President pengine angechukua muda mrefu zaidi ya kuhakikisha kwamba it will be a disservice kwa wale waungwana wa DCI kwamba watakuwa demoralized, kwamba unafanya kazi wewe mtu wa mkono huko chini, unapofikishia bosi wako, bosi wako anapigia magaidi, wanasema hapana, ni mtu fulani ndio anafuatilia mambo yenu. So at the end of the day hakuna kitu tunafanya. So going forward, I think as the president maybe for a start, pengine for public relations na mambo ya siasa, he has done his bit, but generally tuhakikishe kwamba the entire process there is that free and fair issues of processing the cases.
Naam, asante. Ni mdahalo ambao kweli hatuwezi kusema tu kwa dakika chache, ni mdahalo ambao tunapaswa kudadavua kiundani na kwa ufasaha zaidi ili angalau kuwapasha watazamaji wetu, japo kwa muda hauniruhusu, basi niruhusu pia nilikunjamve jamvi hili na kuregesha ushukani kwako Joshua Nsare.
Nam, shukran sana Boniface Barasa kwa kusema nasi na kudadavua swala hilo la kitengo hicho cha SSU pale DCI kwa kuvunjiliwa mbali. Mtazamaji, tunazidi kutaarifu taarifa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Muhimu ni uendelee kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook TV47 Kenya, ingia pale Twitter TV47 Kenya, na vilevile tutumia rafa fupi kwa nambari 22047. Tukizidi kukutaarifu ni kwamba polisi nchini wamethibitisha kupigwa risasi kwa mwanahabari maarufu wa Pakistan Arshad Sharif jana usiku katika kaunti ya Kajiado. Wanahusika hivi sasa mwanahabari ama kikosi kinahusika na uchunguzi wa kisa hicho wanasema kuwa alipigwa risasi kwenye kizuizi cha barabarani kwenye barabara kuu ya Nairobi Magadi katika kisa cha utambulisho kimakosa. Moja kwa moja tunaungana naye mwanahabari wetu Mike Kagwongo atueleze yanayojiri katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo ambapo mwili wa mwandishi huyo umehifadhiwa. Mike Kagwongo, iwapo unanipata, tutaarifu ni kipi kinajiri hivi sasa. Mike Kagwongo, iwapo unatupata, hali iko vipi katika makafani hayo ya Chiromo?
Naam, asante sana studioni. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka hapa jijini Nairobi, hususan katika hifadhi hii ya wafu ya Chiromo hapa jijini Nairobi, na ambako pasi na shaka pameripotiwa kifo, pameletwa mwili wa mwanahabari Sharif Mohamed ambaye alikuwa akijihusisha na kituo kimoja cha kule eneo la Pakistan, na ambako kumeripotiwa kwamba mwendo wa saa 4 hapo jana usiku kumekuwa na kisa ambacho kimefanyika kule eneo la Kajiado katika barabara kuu ya Nairobi Magadi, na ambako yeye pamoja na dereva wake walipokuwa wakirudi hapa jijini Nairobi, kisanga kiliwapata na kuwakumba, na ndiposa basi yakapelekea kifo chake baada ya yeye kupigwa risasi na wale wanaaminika kuwa maafisa wa polisi. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa maafisa wa polisi katika kituo cha Magadi, na ambako taarifa hizo ziliweza kuripotiwa, ni kwamba alikiuka yule dereva wake alikiuka sheria za wanapolisi kuweza kusimama ili waweze kukaguliwa, lakini baadaye polisi wakaweza kufyatua risasi na ambazo ziliweza kupelekea kifo cha mmoja huyu ambaye anajulikana kama Mohamed Sharif Arshad mwenye umri wa miaka 50. Kumbuka ya kwamba Mohamed Sharif Arshad ni mwanahabari katika kituo kimoja kule eneo la Pakistan, na kwa mujibu wa taarifa hizi za wanapolisi kutoka katika kituo cha Magadi ni kwamba palikuwa na msako wa gari moja na ambalo lilikuwa linasemekana ni gari na ambalo ni la KDJ 700F na ambalo inasemekana kwamba lilikuwa limepotea na lilikuwa linatafutwa kwa sana. Kwa hiyo maafisa wa polisi wa GSU walikuwa wamejuzwa na maafisa wa DCI kwamba gari hilo huenda basi likapatikana eneo lile, gari la KDJ 700F. Lakini gari ambalo alikuwa akisafiri nalo huyu Mohamed Rashad ni KDG 200M. Pameibuka maswali tu kwamba ni vipi maafisa wa GSU waliweza kupiga risasi kwa gari na ambalo ni KDG 200M Kando na lile ambalo walikuwa wanatafuta KDJ 700F, ndio maswali ibuka hayo. Tumesemezana na wakili wa familia hii ambaye anajulikana kama Samuel Opio awali akisema nasi akasema kwamba mwili huu hapa katika hifadhi hii ya wafu ya Chiromo unafanyiwa uchunguzi, na bila shaka takriban wakati tukisema naye ni takriban dakika 45 hivi zilikuwa zimesalia matokeo yaweze kuibuka, na sasa ni takriban dakika 30 hivi na ambazo zimesalia, basi tukaweze kujua kiini kilicho ama ni vipi na ambavyo kulitendeka na kiini cha mauaji ya mwanahabari Mohamed Sharif. Kwa hiyo tuko hapa katika eneo hili la Chiromo tunasubiria uchunguzi uweze kutamatika wa daktari mkuu wa hapa Chiromo, alafu kisha baadaye tuseme na wakili pamoja na yule ambaye ni mwakilishi wa kitengo cha IPOA, ambapo bila shaka taarifa hizi zimerushwa upande wa IPOA ili IPOA iweze kuangazia ni yepi ambayo yalitendeka. Manake IPOA ishasema na mapema leo kwamba itaweza kuchunguza ni yepi ambayo yaliweza kutendeka kabla ya maafisa wa polisi hawa kuweza kuwapiga risasi wale wanaume wawili. Kumbuka huyu mmoja ambaye alikuwa ni dereva Huram Ahmed yuko katika hospitali anazidi kuangaziwa. Kwa hiyo tuko hapa tunafuatilia taarifa hizi, na katika taarifa zetu za saa 1 pamoja na saa 3 tutakuwa tunamletea mtazamaji wetu yote ambayo yameweza kufanyika. Kwako studio.
Naam, shukran sana Mike Aguongo kwa kututaarifu. Ni swala ambalo liko chini ya uchunguzi na mtazamaji, tutakuwa tunakutaarifu mwanahabari wetu Mike Aguongo akiwa amepiga kambi katika makafani haya ya Chiromo kukufahamisha zaidi. Mtazamaji, hivi sasa tunapunga unyunyu, tutakuwa tunarejea na mengi zaidi, cheche za spoti zikiwa ndizo ambazo zitakujia.
You are watching TV47, the home of untold stories. How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa.
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
Waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu unajua
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa.
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu unajua.
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa.
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday.
Dam construction.
How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa.
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
Waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu unajua
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m.